Tunaona namna ambavyo unamsaidia kwa vitendo Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa kwenye kuzuia uhalifu na kudhibiti kabisa uhalifu. Tanzania, jeshi la polisi mara nyingi kila tatizo likijitokeza wanatupiwa lawama wao. Na utulivu unaoona ni ushirikiano mkubwa wa jeshi la polisi, serikali kwa ujumla, ofisi ya mkuu wa mkoa, vyombo vyote vya ulinzi na usalama, lakini pia na viongozi wa Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti Comrade Patrick Mwalunenge, lakini bila kumsahau Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa IPU Dr. Tulia Ackson. Kazi yote tunapoiona amani imetamalaki ni ushirikiano wote kwa pamoja, tunafanya kazi kama timu. Mtoto alipotea kipindi cha nyuma kidogo, achana na hii ya juzi, kuna binti alipotea hapa wa shule. Jeshi la polisi walipambana mpaka wakampata. Lakini pia sio hivyo tu, kuna masuala mbalimbali ya kihalifu. Tumewahi kukamata silaha mbalimbali, watu wameiba silaha lakini tumewakamata. Lakini pia hata majuzi tunashukuru sana ofisi yako chini ya DCI na ofisi ya RCO pamoja na RPC Mbeya. Kwa kweli wamefanya kazi kubwa kupata wale wote wahalifu ambao walisababisha utekwaji wa ule mtoto, na hatimaye tumempata na mtoto anaendelea na shughuli zake kama kawaida. Niseme tu ndugu IGP, tusichoke, tuendelee kufanya kazi kwa sababu jeshi la polisi ndio jeshi linalolinda raia na mali zake. Baada ya kusema hayo, mimi nashukuru sana nawatakia kila laheri, lakini pia nikupongeze sana wewe kwa kuwa makini sana kwenye kuliongoza jeshi la polisi. Ni kazi kubwa lakini umeimudu. Asante sana Kamanda Camillus Wambura, kazi nzuri unaiweza. Mungu akubariki sana.
Na ukizingatia mkoa wa Mbeya uko jirani na hizi boda Malawi, kwa maana kwamba mkoa wa Songwe boda ya Tunduma, wanafanya kazi nzuri sana. Mimi kama mwenye ilani nalizika, japokuwa changamoto zipo ndogo ndogo hazikosekani, kwa sababu wanaofanya kazi polisi pia ni wanadamu, wengine wanaweza ka behavior tofauti. Nina uhakika chini yako afande IGP hayo unaweza kuyarekebisha. Lakini kwa wananchi tuliunge mkono jeshi letu la polisi, hasa mkoa wa Mbeya, lakini na Tanzania kwa ujumla, kwa sababu wanafanya kazi nzuri. Sisi tunakuwa tumelala usiku, lakini hatujui hawa watu wanakesha, iwe mvua iwe jua, wanahakikisha usalama wa mali zetu, lakini na usalama wa maisha yetu. Na tunaona wazi sasa hivi wafanyabiashara wanaweza kusafiri usiku na mchana kwa mabasi, na hatuoni matukio yoyote ya utekaji na uvamizi. Hii inathibitisha wazi kupitia wewe afande IGP kwamba umepanga kikosi chako vizuri na ulinzi umeimarika. Lilitokea tukio hapa la mtoto kupotea na ilileta taharuki kidogo, lakini kwa umahiri wa jeshi la polisi, kwa maana kwa mkoa wa Mbeya chini ya kamanda Kuzaga, huyo mtoto ameweza kupatikana akiwa hai na yuko salama, na wale wote waliopanga zile njama wametiwa mbaroni, na hii inathibitisha jinsi gani jeshi liko makini. Na sisi Chama cha Mapinduzi tunaunga mkono hizo juhudi, na afande IGP nitakuomba nimkabidhi afande Kuzaga hapa shilingi milioni 3 ili aweze yeye na wale walioshiriki kwenye hili zoezi la kumpata yule mtoto waweze angalau kuweka vocha na kunywa soda na kuthibitisha wazi kwamba Chama cha Mapinduzi kinathamini mchango wa jeshi la polisi na tuko pamoja katika kufanya hii shughuli.
Hali ya nchi yetu kiusalama ni nzuri kama ulivyokwisha kusema kwa mkoa wa Mbeya, na tunaahidi, tunawahakikishia wananchi hatuko tayari kwa namna yoyote ile kuona uhalifu una nafasi yake katika jamii yetu, kuona wahalifu wana nafasi yao katika jamii yetu. Lakini huu pia ni ujumbe kwa wahalifu kupitia hadhara hii. Shughuli za kufanya ambazo ni halali ziko nyingi sana. Sasa siku zote nilikuwa nawaambia Wahalifu popote pale walipo. Siku za nyuma wakati naanza kazi kwenye nafasi hii, kwamba wahalifu wakae chonjo, saa ni mbaya. Naendelea kuwasisitiza, niliposema saa ni mbaya, saa inaendelea kuwa mbaya mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa mhalifu hakuna siku mhalifu atakuwa na nafuu. Baada ya kusema hayo